Leo nataka nikwambie hivi, kila anayechukua Biblia kusoma
Whoever takes the Bible to study,
ana kitu chake anachotaka.
he has something that he wants from it.
Na mimi nataka nikwambie malengo 8 ya usomaji wa Biblia.
And I want to mention to you 8 objectives of this.
Yaani unapoamka unasema nachukua Biblia sasa, unataka nini kwenye hiyo Biblia?
When you wake up and say, I take the Bible, what do you want out of the Bible?
Kuna watu ambao wanatafuta historia kwenye Biblia
Some people need to have history in the Bible.
na sio vibaya. Mfano, dunia iliumbwaje?
For instance, how the world was created.
Is some historical issue.
Hili ni jambo la kihistoria.
Hapo mwanzo msomi yote wa Biblia anajua dunia imeumbwa na Mungu.
In the beginning, any reader of the Bible know the world is created by God.
Ni sawa si sawa?
Is it okay or not?
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu alipochukua Biblia alijua historia ya uumbaji.
Because when he took the Bible, he knew the history of the creation.
Kuna mtu hapa hawezi kuelezea historia ya uumbaji. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Mungu sijui akaumba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya saba. Mungu akamfanya mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake, akamweka Edeni. Every Bible reader
Kila msomaji wa Biblia, he knows about that history.
anajua hicho. So kwa mfano historia ya uumbaji,
For instance, the history of creation.
kwa mfano historia ya koo mbalimbali,
For instance, the history of different clans.
kwa mfano historia ya nyakati.
For instance, the history of the Chronicles.
Biblia imewasaidia wanasayansi kujua kitu kinaitwa kabla ya Kristo na baada ya Kristo.
The Bible has helped scientists to know before Christ and after Christ.
Uwe shehe, uwe imamu, uwe padri,
Being a sheikh, be imam, be a priest, be a bishop.
uwe askofu, wanahistoria wote wanakubaliana kwamba there is a date before Christ and after Christ. What helped them to find that conclusion is what? The Bible.
Kuna wakati kabla ya Kristo.
Kuna saa kwenye Biblia unatafuta historia juu ya vizazi.
There are times the Bible look for history of genealogy.
Yes, kwa mfano Daudi, tunaona aligundua ya kwamba alichukuliwa mimba hatiani.
For instance, David, we see, he discovered that he was conceived in sin.
Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza
The book of Matthew in chapter 1, verse 5.
mstari wa 5 anasema Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu. Unachojaribu kukiangalia hapa ni nini? Daudi anapotubu kwenye ile Zaburi ya 51 anasema mama yangu alinichukua mimba hatiani. Anaangalia namna ambavyo, rudisha mstari wa 5, amejaribu kutafuta historia ya kuzaliwa kwake, akagundua bibi yake alikuwa anaitwa nani? Rahabu. Na Rahabu alikuwa nani? Kwa hiyo anajikuta ya kwamba roho ya zinaa imemwangusha wakati ambao hakutegemea, kwa sababu ya historia ya mama zake. So there are believers.
Hiyo kuna waamini, for instance,
Kwa mfano, mimi ninaposoma ile andiko hapa, I can read by historical perspectives.
as I read the scripture here, naweza kusoma hili kwa mtazamo wa kihistoria.
Nini kimesababisha Ayubu azaliwe,
What has made Job to be born to sin?
atende dhambi? Anasema mama yake alimchukua mimba hatiani.
He said that his mother conceived him in sin.
Kwa kuna swali linainuka ndani yangu moja kwa moja.
There is a question inside of me.
Kwani mama yake alikuwa nani?
Who was the mother?
Kama Biblia haijamtaja mama yake.
If the Bible do not mention the
Hello! Anaposema alimchukua mimba tena, narudi kwenye historia ya kizazi cha Daudi.
when he says, I was conceived in sin, I go back to the genealogy of David.
Nakuta jibu la kuzaliwa kwa Daudi ni lipi? That's how we read Bible.
Ndivyo hivyo ambavyo tunasoma Biblia.
Unasema mimi haitanisaidia hiyo.
You say that will not help me.
Okay, twende nyingine.
Let's go to another reason.
Kuna watu wanasoma Biblia kihesabu,
Some people read the Bible from the mathematics point of view, so as to search a certain number.
kutafuta namba fulani. Kwa mfano, kinachokukumbusha kwamba Musa alifunga siku 40 ni nini?
For instance, what reminds you Moses fasted for 40 days?
Kinachokukumbusha Yesu alifunga siku 40 ni nini?
What makes you to remember why Jesus fasted for 40 days?
Kinachokukumbusha Daniel alifunga siku 21 ni nini?
What makes you to remember Daniel fasted?
Hizo namba zote unazozisoma ni milengo ya usomaji wa Biblia.
All these numbers are the perspectives of the Bible.
Yesu siku 40, Musa siku 40, siku 21 Daniel.
Jesus 40 days, Moses 40 days, Daniel 21 days.
Hiyo idea ya namba unaoipata
That concept of number you are getting,
is a biblical perspective.
hiyo ni mtazamo fulani wa kibiblia.
Unasikia watoto wa Yakobo walikuwa wangapi?
You see, the sons of Jacob, they were 12.
Kwa nini unasema 12? Is a spiritual. Kuna watu walijua, walihesabu na wana hesabu.
Why do we say that is 12? In spiritual, there are people who knew it, they counted them.
Wengi tunasomaga Biblia bila kujua hata tunatafuta nini hapo. Kwa hiyo ukitaka namba uelewe.
Many read the Bible without knowing what you're looking for.
Sure.
So when you see numbers, You ignore them.
Uone hata umuhimu wa kuzijua hizo namba.
You don't see the importance of concentrating on the numbers.
Israeli walikaa utumwani miaka mingapi?
The Israelites, how long were they in the slavery?
Aya, hizi zote ni perspective za kusoma neno la Mungu.
All these are perspectives of reading the word of God.
Daniel kwa kuvisoma vitabu
Daniel, by reading the books,
akajua wakati wa kukaa utumwani umeisha.
he came to know Biblia ni kweli hasa.
The Bible is so real. Hicho sio kitabu cha kutungwa tu, ni neno la Mungu.
This is not the book that has been just composed. That is the word of God.
So you can read the Bible by number perspective.
So unaweza kusoma Biblia kwa mtazamo wa namba.
Huko ndo unajua 7 mara 70 maana yake nini?
That's why you know 7 times 70 what it means.
That means an infinitive number.
Ndio kusema namba isiyo na mwisho.
Petro akaangalia akasema, wananikosea sana, wanisamehe.
Peter looked around and said, these people are offending me all the time.
Akasema 7 mara 70, that means forever forgive.
Jesus says 7 times 70, that means samehe milele yote.
Ndio maana unafika kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ile ya kwanza mstari wa 17.
It's a point in the book of Matthew chapter 1 verse 17.
Anasema hivi, basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata kivizazi ni vizazi 14.
He says,
So unaona?
you see,
Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi vingapi? Sasa ile andiko unaweza kuwa unalivuka kwa sababu uelewi lina maana gani.
14. So you can be skipping this scripture because you don't know what it means.
That scripture is for number perspective.
Hilo andiko ni kwa ajili ya mtazamo wa numerari.
Mtu anayetaka kujua mpaka kuzaliwa kwa Yesu vilipita vizazi vingapi anaangalia hapo.
The person who wants to know to the time of birth of Jesus, how many generations were there, you just look at that scripture.
Hayo yote utajifunza wakati unasoma Biblia.
You shall learn all these things when you are reading the Bible.
Na niomba nikwambie kitu.
I want to tell you something.
Nukta kwenye Biblia ina maana.
A full stop in the Bible has got a meaning.
Koma kwenye Biblia ina maana.
Comma has got a meaning.
Kila unachokisoma kina maana yake.
Everything you read in the Bible has got a meaning.
Kwa nini nakufundisha kusoma Biblia?
Why do I teach you to read the Bible?
Baraka nyingi umepishana nazo
You bypassed a lot of blessings for failing to read the scripture.
kwa kushindwa kusoma neno. You can read the Bible prophetically.
Unaweza ukasoma Biblia kinabii.
Yeah. Kuna saa tunatafuta neno la unabii.
There are times we are looking for the word of prophecy.
Nini Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake?
This is what God is telling Cyrus is the anointed one.
And if you're a prophet or a prophetess, you must know how to learn a Bible prophetically.
Kama wewe ni nabii, lazima ujifunze namna ya kusoma Biblia kinabii.
Yes. Prophetical.
Kinabii.
With full of revelations.
Ukiwa na mafunuo mengi.
Dada, usomi neno, uelewi kwa nini usome.
You don't read the Bible, don't know why should you read the Bible.
Na hata hapo unaona nafundisha, huna mzigo wa kunisikiliza, ndio maana uendi mahali.
Even here when I'm teaching, you have no burden to listen to me. That's why you're going nowhere.
Sometimes we read Bible prophetically.
Wakati mwingine tunasoma Biblia kinabii.
There are times I read a prophet Isaiah.
Kuna wakati nasoma kitabu cha nabii Isaya,
I hear like he's prophesying to me.
ninaona kana kwamba ananitolea unabii.
There are times I read Prophet Jeremiah.
Kuna wakati nasoma kwa habari ya nabii Yeremia, naona kama anaongea nami.
I see like he's talking to me. Kuna saa ukitaka kukengeuka kama mchungaji anasema ole wenu wachungaji mwageuzayo kondoo na kuwanyoa manyoya.
Sometimes when we want to go round, he says,
Unasema prophet, I understand your prophecy. Do you know the time you read the Bible prophetically?
unajua wakati gani unasoma Biblia kinabii?
Yaani kuna saa hutaki nije nikwambie Bwana asema hivi, unarudi kwenye Biblia pale unapata neno moja ambalo linatembea na wewe mpaka wajukuu zako wanalibeba.
There are times you go to the Bible and the Bible gives you one word, you walk with it until your grandchildren.
Reading a Bible prophetically.
Kusoma Biblia kinabii.
Hapa ni pale ambapo unasoma Biblia ukiangalia yaliyonenwa na manabii yanatimia namna gani.
This is where we read the Bible and you see what was said by the prophets came to pass.
Lakini hapa ni pale unasoma Biblia huku unaangalia nini Mungu anasema na neno gani, what's kind of prophetic word.
This is the time that you read the Bible and you see kuna neno gani la kinabii.
Umekulisikia unasikia unasema andiko hapa, alafu ukilisikia ile andiko inakuja kwa nguvu ndani yako.
Sometimes I read the scripture here and that scripture hits you.
Nisikilize, yani hata kabla sijalifafanua, ukilisikia tu nimelisema namna hii, unasikia nguvu mifupani mwako.
Before even I clarify, when you hear the word, you feel power in your bones.
Okay. Nilikuwa nimeenda Israeli na kwenye ile safari nzima nilikuwa nataka nimsikie Mungu anasema nini.
I went to Israel. In that trip, I wanted to hear what God is saying.
Hello! Wengi wenu hapa mnangoja mje mwambiwe Bwana asema, wakati ndo Bwana anaongea sasa hivi.
Many people wait to be told God says when God is speaking.
Tukawepo kwenye basi.
We were there in the bus.
Basi linaendelea kutembea.
The bus was moving.
Na kulikuwa na mtumishi anaendelea kuongea.
And there was a minister of God who was talking.
Akaongea.
And he talked.
Moja ya neno akalisema katika mazungumzo yake, Bwana akamwambia Abrahamu, enenda mbele yangu ukawe mkamilifu.
One of the words he said in his conversation, said, God told Abraham, go before me and be upright.
Alipolisema lile neno nikashangaa limenigusa mimi moja kwa moja.
When he said that word, that word touched me straight away.
Nikagundua hili neno yamkini aliwahusu yeyote hapa, linanihusu mimi.
I discovered this word. Peradventure, no one here is concerned. It's about me.
So I pick it.
So I took that word.
Nikasema jibu la kwanza nimeshapewa, nikaliweka pembeni.
So I have the first answer.
Kwa hiyo nikajua hili andiko lazima nikalitafute.
I took it. I said, I have to look for this word.
Tukaendelea kwenye safari.
We continued in the journey.
Tukaenda kwenye boti.
We went to a boat.
Wahubiri wakawa wanahubiri kwenye boti.
So preachers were there preaching.
Mhubiri mmoja akasimama akasema, Bwana akasema, utambi ufukao moshi sitauzima, wala mwali uliopondeka sitaukata.
One preacher stood and said, and God said, the burning flax.
Immediately they mentioned the scripture, it hit me again in my heart.
Alipotaja tu andiko hilo likanipiga moyoni mwangu.
Now I pick it.
Hivyo nikalichukua.
I go to find it where it's written.
Nikaenda kutafuta wapi imeandikwa.
From Isaiah, and Jesus repeat it.
Kutoka kwenye kitabu cha Isaya.
I go to find where it was written from the book of Genesis. Oh my God.
Nikaona wapi imeandikwa kitabu cha Mwanzo.
I realized, okay, this was my prophetic words. Not for me, even for the Church of Christ.
Nikagundua kwamba haya, nikasema haya ilikuwa ni maandiko yangu ya kinabii.
Listen, si kila mtu anakaa hapa kanisani anaelewa ya kwamba kuna saa, kuna neno la unabii linaachiliwa kupitia neno la Mungu.
Not everyone here in the church understand that the prophetic word can be released through the word of God.
Wewe unakaa tu hapo unangoja uje uitwe. Na kuambia kulikuwa una wakoma wengi wakati wa Yesu walitakaswa 10 tu.
Front seat. I'm telling you, there were many lepers the time of Jesus.
Usije ukasahau hilo.
Only 10 were cleansed.
Alafu Mungu atishiwe na kwamba mbona asionekani? Unaweza usionekane mpaka Yesu anarudi.
And God is not threatened by I'm not being seen. You may remain invisible until Jesus comes.
Kulikuwa na wenye ukoma wengi.
There were many lepers.
Kulikuwa na kina Bartolomayo wengi, lakini ni Bartolomayo mmoja tu alikutana na Yesu.
There were many Bartimaeus.
Alo, nikukumbushe, Yesu pamoja na kuwa mwana wa Mungu hakumaliza wagonjwa wote duniani.
Only one met Jesus. Let me remind you, although Jesus was Son of God, he did not heal all.
Alienda kumaliza tu pale msalabani, akasema sasa mjikomboe wenyewe kwa kuniamini.
He only finished in the cross.
Kama ukunipata kwenye series utajua mwenyewe. Sasa utaniamini, utakombolewa. How many times
Mara ngapi
you receive a prophetic word by scripture?
unapokea neno la kinabii kupitia maandiko?
So sometimes we read Bible prophetically.
So wakati mwingine tunasoma Biblia kinabii.
What's the Spirit of God communicate with my heart?
Nini Roho wa Mungu anawasiliana na moyo wangu?
Sometimes when you see a preacher reading a certain scripture,
Ukimwona mhubiri anasoma neno fulani,
nikisema fungua Mathayo, kuwa makini ile Mathayo inasema nini.
if I say open the book of Matthew, be careful what he says.
Yamkini hiyo Mathayo unaoisema ndio uzima unaoutafuta kuja hapa.
Peradventure that scripture is your life you've been looking for.
Wewe unangoja uwekewe mkono wakati andiko lililoachiliwa kwenye madhabahu ndio lilikuwa linakuponya na kukutoa hapa.
You are waiting for the hand of the minister while that scripture is the one to heal you.
Learn to read the Bible prophetically.
Jifunze kusoma Biblia kinabii.
Another perspective of reading the Bible.
Mtazamo mwingine wa kusoma Biblia.
Unasoma Biblia kiukuaji.
You start the Bible to grow.
Kiukuaji.
To grow.
Hawa ndo au tunaita uberoya. Ai, unajua moja kati ya eneo ambalo napenda la usomaji wa Biblia ni hili pia.
One of the area I like in the Bible include this one.
Na hili eneo ndio linasababishaga linainua waalimu, rabbis.
And this area calls to raise a rabbi.
Huwezi kufundisha kama mimi ninavyofundisha.
You can't teach the way I teach until when you are a Beroea.
Ni mpaka we ni Mberoya. Nikisoma andiko moja natafuta maandiko 60 yanayofanana na hilo.
I read one scripture and I look for similar words.
Kwa sababu ujumbe si ujumbe kwa andiko moja.
Because the message is not a message.
Halo? Kuna mtu ananielewa hapa? Kama unanielewa sema amina kubwa. A message is not a message by one scripture.
Ujumbe sio ujumbe kwa andiko moja.
A message is strong with more than 10 scriptures.
Ujumbe unakuwa na nguvu ukiwa na maandiko mengine kama 10.
You pastor, you take one scripture and say, hallelujah, that's how it is written. You are a fake.
Mchungaji, unachukua neno moja tunasema ndio imeandikwa hivyo, wewe ni fake.
You must become a Beroya type. Waberoya waliposikia injili inahubiriwa,
When the Beroea heard the scripture that was preached,
mara hao ndugu wakapeleka Paulo na Sila usiku hata Beroya. Nao walipofika huko wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Mstari wa 11. Watu hao walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike. Jamani, nataka nibadilishe hapa, lakini nakusamehe tu leo. Bwana asifiwe sana. Anasema watu hao walikuwa waungwana kuliko wa Thesalonike kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo.
Oh my God. Hebu sema walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo.
General.
Kayachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. These are Beroya people.
Hao ni watu wa Beroya.
Ukimwambia laana zinavunjika, haishi hapo, anachunguza maandiko.
When you tell them that the curses are broken, they don't end there. They search the scriptures.
Ukimwambia Yesu, kwanzia nitangaze niseme ya kwamba lazima umjue Yesu kwa tafsiri ya ulimwengu wa roho, wameshaingia kumsoma Yesu kwa dimension ya kiroho. Hawangoji kuja kulishwa, wanaanza kuyachunguza maandiko kupima kama ndivyo ilivyo.
These people are not waiting to be fed. They get to search the scriptures and assess them if they are so.
Beroya type of learning the Bible.
Ni namna ya Kiberoya ya kujifunza maandiko.
You dig it inside.
Unachimba ndani kabisa.
You enjoy scriptures.
Unafurahia maandiko.
In fact, that's what raised rabbis.
Ndiyo hicho kinaamsha marabai walimu.
Walimu ndani, ukitaka kuwa na roho ya ualimu lazima usome Biblia kwa jicho la Kiberoya.
If you want to become a rabbi, lazima usome Biblia with the perspective of the Beroya people.
Na hii ndio kanuni mojawapo ya kukua kiroho.
And this is one of the principles of spiritual maturity.
You can never grow spiritually until you become a Beroya.
Huwezi kukua kiroho mpaka uwe Mberoya.
Hii kanuni huwa inakuongezea viwango vya kumjua Mungu binafsi.
This kind of principle add to you dimensions of knowing God personally.
Hii namna ya usomaji Biblia inakuongezea viwango vya kutembea na Mungu binafsi.
This type of reading the Bible add to you the dimension of walking with God personally.
Mara nyingi kanuni hiyo inafanya ulinganifu na utofautishaji.
There are times this kind of principle make the differences and the comparison.
Yaani inakueje dhambi ya Samueli ni sawa na dhambi ya nani?
How come the sin of Samuel
Eli.
is equal to the sin of Eli, but Eli is stricken and Samuel is spared?
Lakini Eli anapigwa, Samueli anaachwa. Inawezekanaje kitu kama hichi?
Why is that possible?
Dhambi ya watoto wa Eli ni ile ile, lakini na dhambi ya watoto wa Samueli
The sin of the sons of Eli is the same, and the sin of the sons of Samuel is the same,
ni ile ile, lakini watoto wa Eli wanakufa, halafu watoto wa Samueli wanabaki kuwa hai.
but the sons of Eli die, and the sons of Samuel remain.
What's wrong?
Nini kinatokea hapa?
Je, Mungu ni mpendelevu?
Is God so much in partiality?
The eye of Beroya
Ni jicho la Kiberoya
that activate your spiritual maturity.
ambalo linaamsha kukua kwako kiroho,
It bring you to become a rabbi in the word of God.
inakufanya kuwa rabai katika neno la Mungu.
Unajifunza neno.
You learn the word.
Unaongea kitu ambacho mimi kuna sana nahubiri hapo, ukitaka kupinga unashangaa andiko linakukemea.
There are times as I preach, you want to oppose, I change the word.
Usipinge, ujue andiko linasema hivi. Yaani hapa hapa naongea, ukitaka kuleta ubishi andiko linakuja kichwani kwako haraka, anachosema ni kweli. Do you know why? Because it's a Beroya kind of teaching.
Inatokea hivyo kwa sababu hiyo ni aina ya ufundishaji wa Kiberoya.
Kwa hiyo wale wote ambao wanataka wakue kiroho,
So all those who want to grow spiritually,
waongezeke viwango vya kumjua Mungu,
they want to increase their dimensions of knowing God.
they must become Beroya people.
Lazima uwe ni mtu wa Kiberoya.
Punga mkono wako kama unanielewa.